Kinachokusumbua Muhammad ni husda na unafiki. Hiyo ndio shida ulionayo. Eti umma umetatizika, mashekhe wametatizika. Hivi Dar es Salaam kuna mashekhe wangapi? Tanzania kuna mashekhe wangapi? Wako ambao walionipigia mimi juu ya ile issue, wakazungumza nami kwa adab, wakazungumza nami kwa namna nzuri bil hikma, wakanikumbusha mambo kadha wa kadha, lakini sio kwa namna hii ambayo wewe umemkabili shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Eti watu wametatizika. Yaani unataka kujifanya wewe ni kama mtu muhimu sana katika umma huu wa Kiislamu. Huu ni uongo na ni uzushi. Wewe si msemaji wa mashehe, bali wewe ni mtu fitna ambaye siku zote umekuwa ukiwafitini mashehe wenzio. Kumbuka uliyomfanyia Shekhe Walid Al-Hadi, ukaja juu ukatoa maklipu mbalimbali kumshambulia Sheikh Walid. Haikutosha, ukamshambulia Sheikh Suleimani Amrani Kilemile, na yule ni kaka yako katika dini. Hata kumzika ulishindwa, hata jeneza la Sheikh Suleimani Amrani Kilemile hukuliona kwa sababu ya fitna, na Sheikh yule amekufa na kinyongo dhidi yako, na kumtoa kwamba si mwanafunzi ambaye ana radhi ya Sheikh Muhammad Ayub. Lakini kumbe uliyekosa radhi ni wewe Muhammad Eid. Wewe ndiye umekosa radhi za Sheikh Muhammad Ayub, na ndio maana leo unahangaika hangaika, njaa inakusumbua, unaripuka ripuka ovyo, unaruka ruka tu mjini hapa. Na unakumbuka mimi ndio nimekukaribisha Dar es Salaam hii. Ulipokuja hapa huna jambo na kuona unapita pita huko unaongea ongea. Mimi ndiye niliongea na Sheikh Suleiman Amrani na Sheikh Suleiman Gorogos. Kaambia kuna kijana hapa, hebu tumchukue kidogo. Wakati huo mimi nimetangulia zamani kuongea nikitumika ndani ya baraza kwenye vyombo vya habari. Mimi ndio nikakuchukua wewe tukakupeleka kwenye redio. Ukiwa mshamba umekuja mjini hapa. Sasa kinachokusumbua ni hicho. Unajua hapa mjini ni shule na tutakusomesha kweli. Mjini ni shule. Nadhani una laana ya Sheikh Muhammad Ayub. Wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub tunawajua na wote wana adabu, wana khushu' na wako vizuri. Umemfanyia hivyo Sheikh Suleiman Amrani Kilemile. Haikutosha, ukamvaa Sheikh Nuruddin Kishki, bali ukaingilia mpaka maisha yake ya shughuli zake, sijui uchumi anaumiliki, labda sijui ulidhani atakupa bahasha au vipi. Baadaye kilichotokea ukapinda mdomo ukamsingizia Sheikh Nuruddin Kishki. Hapana, Sheikh Nuruddin Kishki ni mtu wa Qur'an, kwa hiyo lazima upinde mdomo kweli ukimchokoza. Na aliyekuopoa ni mufti wa Tanzania kwa kukuombea dua na dawa kadhalika, lakini bado hujakoma kupinda mdomo na unaendelea kuchonga. Sasa hiyo ni shida sana. Lakini lengo tunaloliona hapa ni kuwagawa Waislamu. Unajaribu kuwagawa Waislamu. Umekuwa hodari sana wa kubusubusu mikono ya mashehe. Ni mtu wa ajabu sana. Utadhani ni mtu mwema, kumbe ni fitna mkubwa. Kila mtu ukimkuta Allahumma salli wa sallim ala kinafik, kumbe ni adui mkubwa, aduullah, adui rasul. Huna mapenzi na mashehe wenzako. Kila kukicha wewe ni kufikiria tu namna ya kuvunja heshima za wenzako. Nimekusikia umeikata ile clip. Umechukua clip ukaikata ile inayozungumzia kwamba eti Mwenyezi Mungu alipumzika. Umeikata ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili, kwa kutafuta fitna tu na kupotosha. Nilipozungumza pale siku ile mbele ya waziri mkuu, mbele ya mufti wa Tanzania, nimesema ni redio mbao, nikiwa na maana ya inkar. Kama ni istifhamu, ni istifhamu al-inkari, yani ninapinga kwamba hakuna biashara eti Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi akachoka. Katika Uislamu hilo halipo. Eti Iblisi akateke advantage akaumba wajumbe. Hayo maneno tuliyasema kwa maana ya kuyapinga. Kwa nini ulikata ile clip?
Ibtighaa alfitna wa ibtighaa ta'wili. Unataka tu fitna. Fitna ndilo ambalo linalokusumbua. Sikusema mimi kwamba yale ni maneno sahihi. Hivi katika akili yako mnawezaje kusema yale maneno sahihi? Hata basi kumchukulia udhuru shekhe wako wa mkoa kwamba hivi anaweza kweli shekhe kufanya hivi, na ukamtafuta. Lakini kwa sababu lengo lako si kutengeneza, lengo lako ni kuharibu. Tena lengo lako ni kuvuruga uchaguzi huu ambao ulio mbele yetu. Leo tunajua msemaji wa nchi hii wa Waislamu ni mufti wa Tanzania. Unakuja kuwakosoa wahadhiri ambao wamemtetea mufti kwamba Ponda si msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Unakuja kusema Ponda amesema sahihi na wale wahadhiri wamekosea. Wamekosea kwa kusema kwamba mufti ndiye msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Wamekosea nini? Msemaji wa Waislamu ni mufti wa Tanzania. Walichosema wahadhiri wale ni sahihi, lakini bado unasema wamekosea na Ponda amepatia. Alafu unakwenda pale kwenye Ar-Risala, umepewa television ya CCM, huna fadhila. Hebu acha upuuzi wa namna hii. Alafu unasema unanipenda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kinachokusumbua Muhammad Idi ni husda, na utakufa nacho ndugu yangu, kwa sababu aliyepewa ndio kapewa.